Sema ya kwamba tutayaona furaha siku moja, tutayaona ya furaha ya milele.
The singer said that we'll see happiness one day. We'll see eternal happiness.
Hiyo ndio lengo letu, ya kwamba tutayaona furaha siku moja, furaha ya milele sana.
That is our purpose. That one day we'll see happiness. Eternal happiness.
Amen.
Amen.
Acha tumuombe Pastor Henri,
We're going to ask my Pastor Henri
enda aombee kipindi hiki,
to pray for this time, to pray for the preacher, pray for the interpreter, pray for the whole congregation.
aombee mhubiri, aombee mtafsiri, aombee mkutano wote mzima kwa jumla. Karibu sana kwa maombi.
Welcome.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Jehova, tunakushukuru kwa sababu mwimbaji anasema moto moyoni na pia moto kinywani na pia kinywani. Baba yangu, Daudi anasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yetu na ni mwanga wa njia zetu.
Asante Yesu.
Baba yangu, katika Injili ya Yohana inasema mbele palikuwako neno, neno alikuwa kwa Mungu na neno alikuwa Mungu na neno akavaa mwili.
Asante Bwana. Asante.
Baba yangu, mwanadamu, dunia, kila kitu kinachopumua, kinachotembea, kisichotembea, Baba, vyote vilitoka kupitia neno lako Papa. Bwana Yesu Kristo, neno la ajabu ni wewe Bwana. Tunahitaji sasa kusikia neno letu Papa. Acha uonekane Mungu pamoja nasi Baba. Tufungue mioyo yetu, neno hili liingie ili lituzalie matunda mema Papa. Lisiingilie kuume na litokee kushoto Bwana wangu. Bali Mungu, tunapolisikia tukalizingatia, tukatia kwa matendo, ndipo tutakapokuona Baba yangu. Baba, ujitukuze, uonekane. Atakayenena ni mwanadamu, tusimuone yeye. Acha tukuone wewe Kristo. Bwana wangu, kinena pahali pake, azimike wewe upate kuinuka, anyamaze wewe upate kusema, aseme ya kwako asiseme ya kwake, anene kiroho asinene kimwili. Na sisi vile vile tulipokee neno lako Bwana wangu, litusaidie ndani ya maisha kwa dunia hii ya jioni Baba, dunia ambayo mambo imebadilika, dunia ambayo Bwana neno limegeuzwa, dunia ambayo kila kitu kinakuwa ni kawaida. Yesu utusaidie, utuonekanie Mungu, maana neno hili ndilo litakalotusaidia. Tunayoyapinga ni makusudi ya ibilisi mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nguvu zote za giza za kuleta fujo mu watoto tunaifungia kazi kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu, yote ya kuingia na kutoka, mahubiri ya muovu ibilisi ya kutukumbusha yale ambayo tumeacha manyumbani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ipate kushindwa. Baba, uonekane, ujitukuze Mungu, mwanzo hadi mwisho, tuone mkono wako ajabu kitenda kwa ajili yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba hivi, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu ainuliwe tena.
Praise God again.
Ni muda mzuri wa kwenda kusikiliza maneno ya uzima.
It's a very good time to get listen to living words.
Nimekuomba usiwe unasinzia.
I'm going to ask you not to sleep.
Nimekuomba kitu kimoja magharibi ya leo.
I'll ask you one thing today.
Jinsi ambaye Elia alisema na Elisha,
Just how Eli was talking to Elijah.
utakapokuwa macho na kuona jinsi ambayo mtakaponyakuliwa, utapata taji yako.
If you are careful enough and see how I'm going to be going up, you get what you're supposed to get.
Tunaenda siku ya leo, haiko siku ya kawaida.
Today, it's not a normal day.
Nimewaambia kuna watu ambao wameshinda kufungulia mambo makubwa sana.
I'm telling you, some people, it has been hard into their life to have great things.
Tuko kwa neno la sifa na maabudu.
We're going to talk about praise and worship.
Kuna watu ambao hawayajue thamani ya sifa na maabudu.
Some people don't know the importance of praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kuna Wakristo wanaingia kanisani
There's Christians that go into the church,
lakini hawajue thamani ya sifa na maabudu.
but they don't know the importance of praise and worship.
Wanaona kama ni kawaida.
They take it as a normal thing.
Lakini magharibi ya leo nataka uelewe kazi ya sifa na maabudu.
But today's evening, I would like you to understand the work of praise and worship.
Amen.
Amen.
Kuna vitu ambavyo kanisa lilishinda kutambua,
There are things the church failed to know.
lakini sisi ambao tumepata neema kubwa kama hiyo,
But as we've gotten this great grace,
kwa nini ambao tunaweza tunamsifu Mungu Kumwabudu?
Why will we praise and worship God?
Kwa nini tunaweza kuinua ibada ya sifa na maabudu?
Why will we have a service of praise and worship?
Kuna mambo mengi sana ambayo inatutuma ya kwamba tuwe na ibada ya sifa na maabudu.
There's a lot of things that is making us have a praise and worship service.
Amen.
Amen.
Lakini yale yote tutayagusia.
But we're not going to talk about all of that.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Nimekuomba sana nipe macho yako.
I'm going to ask you to look at me.
Nimekwambia kuna mambo mengi sana inatusukuma ya kwamba tuingie katika sifa na maabudu.
There are a lot of things that make us have a praise and worship service.
Neno la kwanza, tunamsifu Mungu na kumwabudu kwa sababu sifa na maabudu inasaidia kushusha utukufu wa Mungu,
The first thing, we praise and worship God. Because praise and worship, it helps bringing down the glory of God.
inasaidia kuleta presence ya Mungu katika mkutano.
It helps bringing the presence of God into the altar of worship.
Hiyo ni jambo la kwanza.
That is the first thing.
Tunamsifu, tunamwabudu Mungu kwa sababu katika sifa na maabudu kunakuwa watu ambao wameachiliwa huru.
We praise and worship God. Because in praise and worship, some people are let free.
Amen.
Kuna watu ambayo wamekuwa delivered katika sifa na maabudu.
Some people are let free in praise and worship.
Maana yake sifa na maabudu inaweza kutuachilia huru wakati tulikuwa tumefungwa.
That means praise and worship, it has the power to deliver you. When we were imprisoned, praise and worship,
Sifa na maabudu inaweza kuleta ili mwanadamu au delivered.
it can bring deliverance for human.
Amen.
Amen.
Sifa na maabudu inaweza kutupa nguvu ya kushinda shetani.
Praise and worship, it can give us the power to conquer and succeed against the devil.
Katika sifa na maabudu tunaona ushindi wa Mungu, atatushindia katika mambo mengi mbele ya maadui.
In praise and worship, we see the victory of God. He fights for us in different things. In front of our enemies, God stand up and work.
Mungu anasimama anatenda kazi kwa wale wote ambao wenye kukupiganisha, kwa wale wote wenye kutafuta maisha yako, wakati unamtanguliza kumsifu na kumwabudu Bwana,
To all the ones that are fighting you, to all the ones after your life, when you start by praising and worshiping God, God is going to fight for you.
Mungu anaenda kukupigania.
Amen.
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 Katika sifa na maabudu,
In praise and worship.
sifa na maabudu inaleta amani na furaha kwa wanadamu.
Praise and worship bring peace and happiness in humans.
Wakati watu walipokuwa na mambo mengi sana,
When people had quite a lot of things going on, in praise and worship,
katika sifa na maabudu watu wanapata amani na furaha.
people get peace and happiness.
Amen.
Amen.
Ninawaza mwaka jana tulikuwa tumegusia jambo moja.
I think last year, we talked about one thing.
Mwaka jana tulipokuwa na sifa na maabudu,
Last year, we had a service of praise and worship.
tulikuwa tumesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
We read in the book of Acts.
Hapo hiyo sio somo letu, nataka nikukumbushe kimoja.
That is not our topic, but I just want to remind you something.
Ilikuwa ni katika Matendo ya Mitume 16.
It was in Acts 16.
Hapa tulipoona kazi ambayo Paulo na Sila walipofanya ndani ya gereza.
We saw the work that Paul and Silas were doing in prison.
Nimekwambia katika sifa na maabudu kuna jinsi ya kufunguliwa.
I told you that in praise and worship, there is a way to be delivered.
Amen.
Amen.
Wakati tunaingia katika sifa na maabudu, yale ambayo ilipokuwa ni minyororo yenye kufunga maisha yetu, sifa na maabudu inasaidia watu wawe huru.
When we get into praise and worship, all the chains that was in our life, praise and worship help break those chains.
Maandiko inasema Paulo na Sila walipokuwa ndani ya gereza wakamsifu Mungu, minyororo ilikuwa inawafunga ikakatika, milango ikafunguliwa kwa sababu ya sifa na maabudu.
The scripture says, Paul and Silas, they were in prison, they praised God, and all the chains that were keeping them broke, and doors were open because of praise and worship.
Amen.
Amen.
Leo ninakuletea ingine somo.
Today I'm bringing to you another scripture.
Amen.
Amen.
Ujue kwa nini tuko hapa kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Mungu.
Know why we're here to pray and worship God.
Usishangae ya kwamba kama umepoteza muda wako.
Do not think that you're wasting your time.
Najua Mungu ana sababu kwa ajili ya maisha yako magharibi ya leo.
I know God has a purpose for your life today.
Nimekwambia ya kwamba katika sifa na maabudu
I'm telling you that in praise and worship,
kuna wakati tunaona ushindi wa Mungu.
sometimes there's a time we see the victory of God.
Katika sifa na maabudu ushindi wa Mungu unaonekana.
In praise and worship, we see the victory of God.
Amen.
Amen.
Acha Roho wa Mungu akufunulie mambo makubwa sana.
May the Spirit of God reveal things to you.
Mungu wetu ni multi-system.
Our God is a multi-system God.
Ninajua una shida nyingi sana.
I know you have quite a lot of problems.
Kuna watu wanatafutaka maisha yako.
Some people
Kuonesha kenye Mungu anatenda.
I would like to show you what God does.
Deux Chroniques,
Chronicles,
Deux Chroniques, mambo ya Nyakati ya Pili,
2 Chronicles, Chronics, 2 Chronicles.
Deux Chroniques.
Yeah, 2 Chronicles.
Tutasoma hapo ndio tuone ile ambayo Mungu wa mbingu anasema nasi magharibi ya leo.
And there we're going to see what God would like to tell us today.
Hata tuko kwa chapitre yake ya 20,
Chapter 20.
Deux Chroniques 20.
2 Chronic 20.
Nataka wasomaji watusomee verse ya pili na ya tatu.
I want readers to read verse 2 and 3.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 20 mstari ule wa pili na watatu. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Asasoni Tamari, ndiyo Engedi. 3. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akamtangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Amen.
Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
On vint en informer Josaphat en disant, une multitude nombreuse s'avance contre toi depuis l'autre côté de la mer, depuis la Syrie, et ils sont à Hatsatson, Tamar, et qui est en Guédi. Dans sa frayeur, Josaphat se disposa à chercher l'Éternel et il publia un jeûne pour toute Juda. Amen.
Amen.
We read in the name of Jesus.
Amen.
Some people came and told Jehoshaphat, a vast army is coming against you from Edom, from the other side of the Dead Sea. It is already in Hazazon Tamar, that is in Gedi. Alarmed, Jehoshaphat resolved to inquire of the Lord, and he proclaimed a fast for all Judah. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Maandiko inasema siku moja
The scripture says, one day,
watu wa Moabu
people of Moab,
walipoinuka ili waende wapigane vita na mfalme wa Israeli.
they came against, they wanted to go and fight with the king of Israel.
Huyo mfalme wa Israeli anaitwa Josephat.
The king of Israel's name was Jehoshaphat.
Maana yake kulikuwa Waamonite,
That means there was Amorites, Moab people.
watu wa Moabu, wale watu wakajiunga, wakasema waende wampige vita Josephat, wapige vita taifa la Israeli.
All of those people gathered. And they said they go and fight against Jehoshaphat. To go and fight against the people of Israel.
Maandiko inasema walikuja kumwambia Yosefati, e Bwana, utashambuliwe sasa.
The scripture says they came to tell Jehoshaphat, Jehoshaphat, people are coming to fight against you.
Kuna watu wanakuja kwa wingi sana ili wapambana na wewe.
Some people are coming, a lot of people, they're coming to fight against you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Maandiko inasema Yosefati alipata taarifa, aliogopa, aliogopa.
The scripture says, Jehoshaphat, when he received that news, he was really scared. He was really scared.
Maandiko inasema alijitahidi kutafuta uso wa Mungu,
The scripture says, he tried to look for the face of God.
akatangaza siku ya maombi na mafungo wa Wayahudi,
And he announced a day of fasting for all Judah.
akaambia watu wake ya kwamba watafute uso wa Mungu.
He told his people to look for the face of God.
Nataka nikwambie mpendwa, kufika kwako mahali hapo siyo mambo ya mchezo.
I would like to tell you, brethren, you coming here, it is not just a normal thing.
Ninajua magharibi ya leo Mungu wa mbingu anaenda kusema na wewe.
I know this evening, the God of heaven is going to talk to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Maandiko inasema Yosefati akulia, akukimbia kwa wanadamu.
The scripture says, Jehoshaphat, he didn't cry. He didn't go to humans.
Kuna wakati ambao unapata shida, unakimbia juu ya wanadamu,
There is a time you have a problem and you just run to humans instead.
unakimbia juu ya watu ambao uko na pesa,
You are running to
Lakini Yosafati alitafuta uso wa Bwana, akaita watu wake, wakafunga na kuomba.
But Jehoshaphat, he looked for the face of God. He called his people. They fasted and prayed.
Maandiko inasema wakati walipokuwa katika maombi, amen, wakati walipokuwa katika maombi, Roho wa Mungu ukashukia mtoto wa Zakaria.
The scripture says, when they were in prayer, amen. When they were in prayer, the Spirit of God, he came upon the child of Zechariah.
Amen.
Amen.
Walipojua ya kwamba kuna vita inakuja,
When they knew that there was a war coming, they looked for the face of God.
wakatafuta uso wa Bwana. Wakati waliposimama mbele ya Mungu wakimwomba Mungu, Mungu akasikia maombi ya watu wake.
When they stood up in front of God, they were praying to God. God heard the prayer of his people.
Maandiko inasema Roho wa Bwana ukashuka juu ya mtoto wa Zakaria.
The scripture says, the Spirit of God, he came upon the child of Zechariah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mungu alisema nini na ule mtoto wa Zakaria?
God said something to the child of Zechariah.
Mungu akasema na ule mtoto wa Zakaria.
God told to the child of Zechariah.
Alisimama katika mkutano,
He stood up in front of everybody.
akamwambia Yosafati na wandugu zake, akawaambia, msiogope, sio nyinyi ambao mtapigana, Mungu wa majeshi atawapigania.
He told Jehoshaphat and all his brothers and sisters. He told them, do not be afraid. It is not you the one that are going to be fighting. It is the God of armies. He's going to be the one fighting up for you.
Kuna kwa wakati unaogopaka,
There is a time you're really scared.
wakakwambia habari fulani, unaogopa, unaanza kujiuliza nani atanisaidia?
When they tell you something, you get scared. You start asking yourself, who's going to help me?
Unakimbia watu wakusaidie.
You want people to help you.
Hapana, fulani iko na pesa naweza nanitetea.
Oh, this person has got money, maybe they can do something for me.
Kuna chenye umepitia kikarusha moyo wako.
There's a place you go to that things are making your heartbeat go faster.
Maandiko inasema walipoinua macho yao kwa Mungu, Roho wa Mungu kashuka kwa ule mtoto wa Zakaria, akamwambia, aseme Bwana wa majeshi, munyamaze kimya, siyo nyinyi ambayo mtanipigania, Mungu wa mbingu atawapigania.
The scripture says they put the eyes in front of God, towards God. The Spirit of God came upon the child of Zechariah. He told them, says the Lord of armies, stay quiet. It is not you the one that are going to fight. The God of heaven is going to fight for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kuna wakati ingine tukamsifu na kumwabudu Mungu, Mungu anasimama na kupigania.
There is a time when we praise and worship God, God stand up and fight for us.
Wakati unasimama na kumsifu na kumwabudu Bwana, ndio maana nimekutia moyo.
When you stand up and praise and worship God, that's why I'm encouraging you.
Kuna wengine wakati unafika wakati asifu na maabudu, unamwona anafunga mdomo wake, mwingine unamwona anaanza kuchatea, mwingine unamwona anaanza kuyumbayumba.
Some other people, when it's time for praise and worship, you see them closing their mouth. You see the other one chatting on the phone. You see the other one going up and down.
Lakini nimekwambia katika sifa na maabudu, mbingu inafunguliwa na inakupigania bila kusimama kuambia Bwana, Baba nikumbuke.
But I'm telling you, in praise and worship, heaven opens. And the God will come down to come and fight for you without standing up, without telling Father, remember me.
Amen.
Amen.
Mtoto wa Zakaria alimwambia Yosafati,
The child of Zechariah told Jehoshaphat, tell everybody not to be afraid.
ambia watu wote wasiogope. Mungu tayari amesema
God has already said,
yeye Mungu atawapigania.
Him, God is going to fight for you.
Walianza kujiuliza, Mungu atatupigania kwa njia gani?
They started to ask themselves, how is God going to fight for us? He told them,
Akawaambia, wewe mtasimama tu na kwenda.
you just stand up, you just going to stand up and go.
Akawaambia mwende, mtafika fasi fulani mnasimama tu, ili muone penye Mungu wa mbingu atatenda.
He told them to go. When you get at a certain place, you just stand up and see what God is going to do.
Amen.
Amen.
Kuna wakati tunaweza tunaomba na kuna wakati tunamsifu Mungu na Mungu anatenda kazi.
There's a time you might pray. And sometimes you just pray and worship.
Kuna wakati tunamwinua tu Mungu wa mbingu zote.
There is a time we just honor the God of all heavens.
Mungu anajua mahitaji zetu na anaenda kuyajibu.
God knows our needs and He's going to answer it.
Amen.
Amen.
Nataka unifuate vizuri.
I would like you to follow me properly.
Kuna Mungu mzima.
We have a living God.
Kuna huyo Mungu anatenda yenye kuwa impossible mbele za wanadamu.
We have a God that works. What is impossible to the eyes of humans, God makes it easier.
Mungu anairendre facile. Biblia inasema wale wenyewe waliinuka juu ya Yosafati walikuwa ni wengi sana.
The Bible says, the one that came against Jehoshaphat, there were a lot of people.
Usiogope wale wanatafuta maisha yako.
Do not be afraid of the one that are after your life.
Usiogope wale ambao wanainuka kwa ajili ya maisha yako.
Do not be afraid of the one that are against your life.
Usiogope yale yote ambayo inakufikia.
Do not be afraid of whatever that is happening to you.
Jifunze kumsifu na kumwabudu Bwana.
Learn to praise and worship God.
Utaona kazi ambayo Mungu atatenda kwa ajili yako.
And you will see what God is going
Huyo mtoto wa Zakaria aliwaambia wana wa Israeli, mwende tu mkafika fasi fulani musimame, hamtapigana, Mungu atawapigania.
The child of Zechariah, he told the people of Israel, just go and when you get at a certain place, stand up. And you're not going to fight. God is going to fight for you.
Amen.
Amen.
Napenda neno la Mungu sana.
I love the word of God a lot.
Wale watu wote wa wana wa Israeli na Yosafati
Every people of Israel and Jehoshaphat, they did not refuse.
hawakukataa, walifanya yale ambayo Mungu amesema nao.
They did what God told them to do.
Nataka kushauri mpendwa, Mungu wa mbinguni akasema na wewe, usifunge moyo wako mgumu, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa neno lake.
I would like to advise you, when God says something, do not harden your heart. Because he is faithful to his words.
Maandiko inasema
The scripture says,
Yosafati akaambia watu wake, tunaenda sasa.
Jehoshaphat told his people, we are going now.
Walifanya nini?
What did they do?
Wakasimamisha jeshi la Israeli.
They make the army of Israel stand up.
Maandiko inasema walisimamisha jeshi la Israeli.
The scripture says, they make the army of Israel stand up.
Acha tusome kwa ili uelewe neno nataka kusema.
We're going to read so you can understand what I mean.
Tuko pale pale.
We are right there.
Soma verse ya 21 hadi 22.
Verse 20, 21 to 22.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. 22. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana kaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. 23. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima wa Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. 24. Hata Yuda.
Amen.
Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Amen.
Puis, d'accord avec le peuple, il nomma des chantres qui, revêtus d'ornements sacrés et marchant devant l'arme, célébraient l'Éternel et disaient: Louez l'Éternel, car sa miséricorde dure à jamais. Au moment où l'on commençait les chants et les louanges, l'Éternel plaça une embuscade contre le fils d'Ammon et de Moab et ceux de la montagne de Séir qui étaient venus contre Juda, et ils furent battus. Amen.
We read in the name of Jesus.
Amen.
After consulting the people, Jehoshaphat appointed men to sing to the Lord and to praise him for the splendor of his holiness as they went out at the head of the army, saying, Give thanks to the Lord, for his love endures forever. As they began to sing and praise, the Lord set ambushes against the men of Ammon and Moab and Mount Seir, who were invading Judah, and they were defeated. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka unifuate vizuri.
I would like you to follow me properly.
Maandiko inasema Yosafati akasema na watu,
The scripture says, Jehoshaphat talked to the people.
akapanga jeshi la Israeli,
He prepared the army of Israel.
akaweka waimbaji mbele ya jeshi la Israeli
He put singers in front of the army of Israel,
ili waimbaji wapate kumsifu na kumwabudu Bwana.
so singers can praise and worship God.
Hiyo ni siri ambayo walipewa,
That is a secret they were given.
wakajua kuna siri katika sifa na maabudu.
They knew that there is a secret behind praise and worship.
Wakati tunamwabudu Mungu na kumsifu,
When we praise and worship God,
Mungu anaachilia mambo mengi sana.
God
Unifuate.
I would like you to follow me.
Yosafati alifanya nini?
What did Jehoshaphat do?
Akapanga watu wake, akawaambia msiogope, Mungu tayari amesema nasi.
Jehoshaphat prepared his people. He told them not to be afraid. God has already talked to us.
Akapanga wana wa Israeli, akapanga jeshi la Israeli, akaweka mbele ya jeshi la Israeli waimbaji ili wamsifu na wamwabudu Bwana.
He prepared the people of Israel. He prepared the army of Israel. And in front of the army, he put singers so they can praise and worship Lord.
Maandiko yanasema wakati walianza kumsifu na kumwinua Mungu,
The scripture says, when they started praising and worshiping God, listen to me well.
sikiliza vizuri, wana wa Amonite
The Ammonites,
na watoto wa Moabu wakatembelea wana ambayo walikuwa ni watu wa mlima wa Seiri,
the Moab, they went against the people of Mount Seir
ili wawachukue waende wapigana na wana wa Israeli.
so they can take them to go and fight against the people of Israel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tuko pamoja.
Hey, are we together?
Maandiko inasema wale watu wa mlima wa Seiri walikuwa watu watajiri sana, walikuwa na vitu vingi sana, walikuwa na ng'ombe, walikuwa na pesa.
The scripture says, the people of Mount Seir, they were really rich. They had quite a lot of things. They had cows. They had money.
Sasa vilikuwaje?
But what happened was,
Watoto wa Amonite
the people of Ammon
na watoto wa Moabu wakakimbilia vitu vya wale watu wa mlima wa Seiri,
and the people of Moab, they went to take the people of Mount Seir.
wakakimbilia ule utajiri ambao wale watu walikuwa nao,
They went to take the riches the people of Mount Seir had.
na hapo walikuwa katika safari ya kwenda kupigana Yosafati na watu wa Israeli.
And they were on a journey to go and fight with Jehoshaphat.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tuko pamoja.
Are we together?
Maandiko inasema hawa watu walikuwa wanakuja kupigana Yosafati, walianza kupigana wao wenyewe.
The scripture says, these people that came to fight against Jehoshaphat, they started fighting against themselves.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Are we together?
Walianza kupigana wao wenyewe, wakamalizana hapo, wakamalizana hapo.
They started fighting themselves. They finished each other. They finished each other.
Kwa sababu gani?
Why?
Walikufia utajiri wa watu wa mlima wa Seiri.
They wanted to take the riches of the people of Mount Seir.
Walipoona kwamba kulikuwa utajiri mwingi sana,
They thought those people had a lot of riches.
Mungu akawasababisha kwamba waende mbele ya Yosafati.
God made them forget that they were supposed to go and fight Jehoshaphat.
Maandiko inasema walianza kupigana wenyewe.
The scripture says they started fighting against themselves.
Hapo wana wa Israeli walikuwa wakimsifu Bwana.
And people of Israel that time, they were praising and worshiping God.
Wakati walikuwa wanamtukuze Mungu, maadui zao wanaanza kuuana,
They were honoring God. And the enemies were dying.
maadui zao wanaanza kupigana, wakamalizana wao wenyewe.
The enemies were fighting against themselves. They were killing each other.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nakwambia Mungu wetu mkubwa sana.
I'm telling you what God is great.
Wana wa Israeli kazi yao ilikuwa ni nini?
The people of Israel, what did they have to do?
Kumsifu na kumwabudu Bwana.
To praise and worship God.
Wakati walimsifu Mungu, maadui zao walianza kupigana, wakamalizana wao wote.
When they praised God, the enemies started fighting each other. They finished, they killed each other.
Angalia muujiza wa Mungu.
Look at the miracle of God.
Wakati Yosafati na watu wake walikuwa kwa mlima, wakatizama huko chini, wakaona maiti na lala,
When Jehoshaphat and his people, they were on the mountain, they looked down, they saw a lot of dead people.
wakaacha mali, wakaacha utajiri, wakaacha yote ambao walikuwa wanapigania.
They left all the riches. They left whatever they were fighting for.
Angalia muujiza wa Mungu katika sifa na maabudu, maadui walipigana.
Look at the miracle of God. In praise and worship, the enemies were fighting each other.
Katika hali ya kupigana, wakaacha yale utajiri na mali.
In fighting each other, they left all the riches they were looking for.
Maandiko inasema Yosafati na watu wake wakashuka kwenye maadui zao, wakachukua yale utajiri, wakaenda zao.
The scripture says, Jehoshaphat and his people, they went down to where the enemies were and took all the riches and they went with it.
Amen.
Amen.
Angalia muujiza mkubwa wa Mungu.
Look at the miracle of God.
Sio wewe ambao utapigana.
It is not you the one that are going to fight.
Nataka nikwambie mpendwa, vita sio yako, vita ni yake Mungu wa Israeli.
I would like to tell you, the word is not yours. The word belongs to the God of Israel.
Ushindi ni wake Mungu.
The victory is for God.
Amen.
Amen.
Katika sifa na maabudu, Mungu anafungua milango.
In praise and worship, God opened doors.
Mungu anatupigania vita, anapigana na maadui zetu, anatunyang'anyia haki yetu.
God fight for us. He fight with our enemies. He give us our share.
Maandiko inasema Yosafati na wana wa Israeli walienda tu wakakusanya mali.
The Bible says, Jehoshaphat and the people of Israel, they just went and took all those riches.
Wenyewe walikuwa wanaogopa, wenyewe walikuwa wanaogopa kifo.
The ones that were afraid, they were afraid. The ones that were afraid of death.
Mungu alibadilishe kilio chao ikakuwa furaha.
God changed it. The cries, it became happiness.
Wakachukua pesa, wakachukua ng'ombe,
They took all the money. They took all the cows.
Altar for God and they thanked God.
wakamshukuru Mungu. Amen.
Amen.
Tunaenda kusifu Mungu.
You're going to praise God.
Nakwambia moyo wako wa kumsifu Mungu utatenda kazi.
I'm telling you, your heart of praise is going to work.
Sitakwambia umwambie Mungu akupe pesa leo.
I'm not going to tell you to tell God to give you money.
Sitakwambia mwambie Mungu akupatie kazi leo.
I'm not going to tell you to tell God to give you a job.
Moyo wako kumwinue Mungu utatume Mungu aendatenda kazi kwa ajili ya maisha yako.
Your heart of honoring God is going to make God do something about your life.
Amen.
Amen.
Moyo wako wa kumwinue Mungu, wa kumsifu Bwana, utatume Mungu afanye nini?
Your heart of honoring God, of praising God, is going to make God do what?
Abadilishe kilio chako kiwe furaha.
Change your cry and let it be happiness.
Hapana kesho, leo.
Not tomorrow, today.
Amen.
Amen.
Nenda kusimama.
We're going to stand up.
Muda mzuri ambao tunaenda kumsifu na kumwabudu Bwana. Simama kwenye uko pale, na ni muda mzuri ambao tunaenda kumtolea Mungu sadaka.
It's a very good time for praise and worship.
Naomba kundi la sifa na maabudu wakaribia hapa mbele kama jeshi la Mungu.
Praise and worship team, please come in front.
Nimekuomba sana, sio muda wa kusubaa, sio muda ambao wa kuangalia mwenzako.
This is not a time to be distracted. This is not time to look at who is with you.
Nimekwambia kitu kimoja, jinsi ambavyo utainua sifa zako mbele zako ni vile vile ambavyo Mungu atatenda kazi kwa ajili ya maisha yako.
I'm telling you one thing only. The way you're going to give God his praises, that's the same way God is going to work with you today.
Ninajua kuna mambo mengi sana yanakuletea huzuni.
I know you have a lot of things that is bothering your heart.
Ninajua kuna mengi yanasumbua moyo wako.
I know you have a lot that is bothering you.
Kuna mengi yanasumbua familia yako.
I know there's a lot that is bothering your family.
Maandiko inasema vita si yako, lakini vita yako ni ya Mungu.
The scripture says, the war is not yours, but your war is God's war.
Tusimame sisi wote
Let's all stand up.
na tunaenda kumsifu Mungu na kumwabudu Bwana.
We're going to praise and worship God.
Mungu afurahie sifa na maabudu yako magharibi ya leo.
May God be happy with your praise and
Najua